Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao ulikuwa ni wa ligi kuu nchini Uturuki, ambapo Super League hiyo tumeshuhudia kikosi cha Fenerbahce kilikuwa ugenini kikicheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Kasimpasa. Ifahamike kikosi cha Fenerbahce kimeweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Pongezi nyingi ziende kwa kikosi cha Fenerbahce ambacho kikosi hicho ndicho anachocheza mchezaji wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Mbwana Ali Samatta. Lakini moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia siku ya leo ni ujio wa mchezaji Mbwana Ali Samatta kutokana na kukaa nje siku ya leo, basi ameweza kurudi tena uwanjani na kucheza mchezo wake, na tunaona baada ya kurejea tu Samatta kikosi cha Fenerbahce kimeweza kupata ushindi mwingine. Na ikumbukwe Fenerbahce tumeshuhudia wameweza kupoteza michezo miwili pale ambapo mchezaji Mbwana Ali Samatta alipokuwa nje, lakini baada ya ujio wa Mbwana Samatta kikosi kimeanza tena kuamka na upya, ambapo tumeshuhudia siku ya leo magoli ya Fenerbahce yaliweza kupatikana katika dakika ya 14 kupitia kwa Mame Thiam, kabla tena dakika 45 Mame Thiam huyo huyo akaisaidia Fenerbahce kupata bao la pili, lakini mpaka half time tukashuhudia kikosi cha Fenerbahce kilikuwa kiongoza goli 2-0, na dakika 74 tukamshuhudia Mbwana Ali Samatta akiingia baada ya kuchukua nafasi ya Enner Valencia, na baada ya Samatta kuingia dakika 86 mchezaji aliyotokea sabu Frederick Kadugul akaisaidia Fenerbahce kupata bao la tatu. Na tunaenda kuchambulia statistiki kidogo za Mbwana Ali Samatta alivyoingia uwanjani. Tunaambiwa Mbwana Ali Samatta alivyoingia uwanjani, tunaona ameweza kucheza na ameweza kugusa mipira 11 na ameweza kupiga pasi 7 na asilimia za pasi ni 87.5, na tunaona ameweza kucheza mpira vizuri na ameweza kuchezewa faulo moja. Kwa hiyo tunaona ni statistiki nzuri kwa upande wa Mbwana Ali Samatta, na average yake ya leo ni 6.7 kati ya 10, ni wastani mzuri, na tunaona kikosi cha Fenerbahce kwa sasa kinakamata nafasi ya 4 katika ligi kuu nchini Uturuki, wakiwa wamecheza michezo 15, wameweza kushinda michezo 9, wakiwa wamefungwa michezo miwili na kudraw, wamedraw michezo miwili na kupoteza michezo minne na kukamata alama 29 na zinafanya kukamata nafasi ya 4 katika ligi kuu nchini Uturuki. Lakini kwa upande wa Mbwana Ali Samatta tunaona akiwa na kikosi cha Fenerbahce basi ameweza kucheza michezo kadhaa, lakini kwa upande mwingine tunaona tokea jiunge na kikosi hiko kidogo ni mabadiliko baada ya kutokea kule nchini England, na tunaona kwa sasa ana mabao mawili katika michezo ambayo ameichezea Fenerbahce na ni michezo 8, na michezo aliyoweza kuanza ni michezo 5, na tunaona ameweza kushinda mabao mawili, lakini hajatoa assist yoyote. Lakini ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanategemewa sana na mwalimu wa kikosi cha Fenerbahce Erol Bulut, na siku ya leo Mbwana Ali Samatta ameweza kurejea tena baada ya kukaa nje kwa muda mrefu, na pongezi nyingi ameweza kurejea na kikosi kimeweza kuibuka na ushindi mnono wa goli 3-0 baada ya ukame wa muda mrefu kutokupata ushindi Fenerbahce. Asante kwa kuwa nasi, tuambie kwa upande wako wewe unamkubali Samatta kwa asilimia ngapi? Asante, bye bye.